Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، يومنا هذا يوم العيد الذي قال لنا ربنا تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. لا تحزنوا على وداعه، بل احمدوا الله أن يجعلكم ممن صاموا رمضان، وافرحوا وكبروا الله لأنه هدانا لصيامه وقيامه. لا تودعوه بل اصطحبوه معكم إلى باقي أعوامكم. أحبتي في الله، رمضان ليس شهرا بل أسلوب حياة وبداية للتغيير. لا تودعوه بل افسحوا له المجال ليحيا معكم وتحيوا به طوال العام، فهو رب القائل: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, tunastahiki kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema zisizohesabika. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Ni neema nyingi zinazomiminika katika maisha yetu. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, Allah anatumiminia neema zake, tuna ambazo twaziona na nyingine hata hatujui kama ni neema katika maisha yetu. Tumshukuru Allah tabarak wa taala, na neno la alhamdulillah liwe ni neno litakalokariri katika maisha yetu. Khutba yetu ya leo yatuambia tusiiage Ramadhani tukiiambia kwa heri, kwa sababu Ramadhani haikuja kutupa tumwabudu mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani imekuja kutufundisha vipi tutaishi maisha yetu yamridhishe Allah kama tulivyokuwa tukiishi Ramadhani. Lengo kuu la saumu lilikuwa la'allakum tattaqun, ili mumuogope Allah. Mmeletwa kwenye shule ile ya mwezi mzima, ukitoka upate neema ya ucha Mungu. Na taqwa Allah imekusanya mambo mawili. Khaufullah ni kumwogopa Allah tabarak wa taala, uogope usivunje mahusiano yako mazuri uliokuwa nayo na Allah, kwani ndiye mlezi wako. Ukigombana na Allah, nani atakuhurumia? Yule ambaye atajiweka mbali na mzazi wake, nani mwingine atamwangalia? Mtoto mchanga hataki kuwa mbali na mzazi wake kwa sababu ndiye anayemlea. Basi innal ladhina qalu rabbuna Allah fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale wanaosema mlezi wetu ni Allah hawana hofu yoyote wala huzuni, kwa sababu wamempata mlezi aliyekamilika, sifa zake na mazuri yake na majina yake yatosha kukulea wewe kwa neema zake zote. Umeletwa hukuwepo na unaishi bila ya mpango wako. Wa kulla yaumin huwa fi sha'n. Ramadhani imekuja kukufundisha kwamba hakuna mwingine aliye karibu na wewe isipokuwa Allah. Ndiyo anapotaja saumu, aya zinazofuata katikati ni aya zinazokufundisha wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Allah akwambia mimi ndiye mlezi niliyo karibu kuliko yule aliyekuzaa. Yule ni muda mfupi tu, kwa miezi 9 ameibeba mimba yako, lakini Allah amemleta aliyekuzaa wewe na akakuleta wewe, na mwisho pia maisha yako ya kudumu utarudi kwake. Mtambue mlezi huu kama ulivyomtambua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ulikuwa na nafasi kiu ikikubana ndani ya nyumba yako ukanywa maji na mtu asijue. Ulikuwa na nafasi njaa ikikubana uweze kula na ukitoka waleta nyuradi, hakuna anayejua umefunga. Ulikuwa na nafasi ya kufanya yote uliyokatazwa, lakini kwa sababu ulikuwa unajua alam ya'lam bi anna Allaha yara, unajua kwamba Allah anakuona. Kwa hivyo na maisha yako yote unaonekana samiun qarib. Ramadhani iwe ndiyo shule, ndiyo college iliyokujenga uwe karibu mahusiano yako na Allah, kwa sababu Allah asema inna rahmati qaribun minal muhsinin, rehma yangu iko karibu na wale wenye kufanya wema, bila ya rehema hafidhan wa huwa arhamu arrahimin. Lakini pia Ramadhani imesimama sehemu kubwa ya kukulekeza maisha yako baada ya kumsujudia Allah, uishi vizuri na viumbe vya Allah. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, wafanyieni wema viumbe vya Allah, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Ndiyo Ramadhani ilikuwa ukipika chakula kimoja, lakini kikitembea kwa majirani, kwa sababu ya kuwasikitikia jirani na kuonyesha mapenzi. Mapenzi haya si duniani, tunataka turudi mpaka siku ya Kiyama, tuwe yani ala sururin mutakabilina ikhwana, tuwe ndani ya janna tukiwa tumelekeana, twapiga stori peponi kwa urafiki. Allah akikwambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na muenjoy. Wajua kwa nini mlango wa pepo umeitwa wa saumu wa pepo mmoja umeitwa Ar-Rayyan? Huu ni mlango atakaoingizwa alofunga. Kwa nini uitwe Rayyan? Kwa sababu duniani ilikuwa kuna mwezi unaishi atshan, unaishi na kiu mwezi mzima mchana. Allah akakuwekea pepo maalumu ya kuambia Rayyan, maana ni pepo ya kukuburudisha na kukata kiu. Basi itumie fursa hii ya kuishi wema. Angalia wenzako, wakumbuke ndugu zako, kumbuka majirani zako, kumbuka waumini wenzako. Kuwa na moyo wa kuunganisha nyoyo za wenzako, japo kwa neno kama huna kitu. Jabrul qulub, kule kuunganisha nyoyo ni katika amali tukufu anaipenda Allah tabarak wa taala, na anasema yule atakayeunganisha nyoyo za watu, akamtia tamaa mtu katika maisha, akamweka furaha aliyokuwa ameikosa, basi Allah atamtoa kwenye shimo la hatari ambayo hangeweza kutoka. Ishi na maisha hayo ili uweze kufaulu. Lengo lako liwe ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Wapende wenzako, wafanyie wema wenzako. Unachofanya ni kwa ajili ya kuhurumia mwingine. Mwanamke mmoja yuwapita na gari lake, yuenda kwenye biashara zake, akamkuta mwendawazimu, jua kali katika nchi za Kiarabu, anachora kwenye jua. Imani ikamwingia, akaweka gari kando ili kumbembeleza aondoke juani. Akienda akamkuta yuwachora, amwambia nataka kuongea na wewe. Asema nina kazi kubwa hapa. Kichaa, kazi gani ulionayo? Amwambia hapa niko janna, naganyia watu viwanja peponi. Yule mama akamwambia wauza? Akamwambia ndiyo, ukitaka nitakuuzia. Ngapi? Akamwambia riali 20. Yule mama akampa riali 20, akamtolea na nguo, akampa vitu vingi vya kula, akaenda zake. Yule mama usiku akaota kweli ameipata pepo bwana, ameingia peponi. Asubuhi akamweleza mumewe, jana nilimkuta mwendawazimu agawanya viwanja wa peponi, basi nikaongea naye akanikatia kiwanja na nimeota niko peponi. Mume alitoka na gari mbio, akasema na mimi naenda kununua. Akaenda kwa yule mwendawazimu akamkuta kazi yake yuko juani tu, yeye chora. Akamwambia naomba uniuzie kiwanja cha peponi. Akamwambia pepo haiuziki. Nani alikwambia habari hizo? Akamwambia mbona mke wangu? Asema mke wako aliipeta pepo Kwa kunisikitikia mimi kiumbe cha Allah. Hakuipata pepo kwa sababu aliniuzia. Pepo ya Allah haiuziki, na kwa sababu pepo ni rehma ya Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wapenzi waumini, Ramadhani imeisha, lakini imani iko pale pale. Ramadhani imeisha, lakini swala tano ni wajibu wetu vile vile. Ramadhani imeisha, kitabu chetu. Ramadhani imeisha, lakini tabia njema ndilo huluku yetu na umbile letu, kwa sababu ni mrongo atakayesema ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia yake haifanani naye. Na Mtume asema, Allah asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na vipi utamuiga Mtume? Allah anamsifu Mtume kwa tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wasia wangu ni kwamba tubadilike. Ramadhani imeondoka, lakini badilika japo jambo moja katika mambo mabaya uliokuwa nayo yaache, katika tabia mbaya uliokuwa nayo iache, uirudie ile tabia iliyokuwa nayo katika Ramadhani, kwa sababu ibada haiji kwa msimu fulani, lakini Allah asema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, muabudu Allah mpaka kifo chako kikujie. Hivi mpenzi, ikujie sakaratul maut na wewe umetoka kuswali au waenda kuswali, na mwingine imjie sakaratul maut na yeye siku mzima hajaswali, kweli mtakuwa sawa? Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi mtakuwa sawa vifo vyenu? Bala haviwezi kuwa sawa. Sasa utakaposema nitaswali tena mwakani Ramadhani ikija, na hujui mwisho wako ni lini. Tumuombe Allah tabaraka wa taala, Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafata ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtani almuslimin, Allahumma amin fi awtani almuslimin, Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana washfina washfi marlana warham mautana ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fil alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Fa ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal amal wa kulla yawmin wa kullu amin wa antum bikhair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.